Uhali gani mdau wa soka na mpenzi wa mpira wa miguu, natumai ubuheri wa afya unaendelea vizuri na shughuli zako za kila siku kama ulivyozipangilia. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Pia usisahau kushare, comment na kulike na kutoa maoni yako juu ya taarifa zetu tunazozitoa na kipi turekebishe ili mambo yaweze kwenda vizuri. Moja kwa moja tuelekee katika klabu ya Simba Sports Club ambapo tunaona kwa sasa dirisha la usajili tayari limeweza kufunguliwa na kuna tetesi mbalimbali za usajili katika klabu hiyo. Moja kwa moja tuangalie katika usajili wa mchezaji anayekwenda kwa jina la Faridi Mussa ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Yanga Da Young Africans. Klabu ya Simba pamoja na uongozi wake wameweza kuhitaji saini ya mchezaji huyo ili aweze kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sports Club. Na sasa kikosi hicho kipo mbioni kunasa saini ya mchezaji huyo ili aweze kujiunga na miamba hii ya Tanzania katika eneo la winga, kushirikiana na wachezaji wengine atakaoweza kuwakuta katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Mchezaji huyo kwa sasa asilimia kama 99 zimekamilika, ambapo anaweza akajiunga na klabu ya Simba Sports Club ili aweze kuleta manufaa katika klabu hiyo na kuleta mambo yaliyokuwa mazuri katika ligi mbalimbali na michuano mbalimbali timu hiyo inaweza kushiriki. Faridi anakuja kujiunga na Simba Sports Club baada ya klabu yake ya Da Young Africans kumaliza mkataba wake ama kutoweza kumuongezea mkataba, lakini viongozi wa Simba wameona si vyema mchezaji huyo akaja katika klabu ya Simba ili aweze kuongeza nguvu na kuleta manufaa yaliyokuwa makubwa katika klabu hiyo kutokana na uwezo aliokuwa nao wa kucheza mpira, dribbling, kukimbia. Ni mchezaji mwenye spidi, ni mchezaji mwenye akili nyingi katika mpira na ana uwezo wa kubadilisha matokeo hasa pale timu inapokuwa imelemewa, na ndio maana viongozi wa Simba wameona si vibaya mchezaji huyo akija katika klabu ya Simba Sports Club ili aweze kuongeza nguvu katika eneo la winga ili timu iweze kuwa na matokeo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu ni mchezaji anayeweza kupiga cross nzuri na kubadilisha matokeo hasa pale timu inapokuwa imelemewa. Atutegemee nini katika klabu ya Simba Sports Club baada ya kumsajili mchezaji huyo Faridi Mussa ambaye tunajua uwezo wake na ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana hasa pale anapokuwa katika dimba. Je, tutegemee mazuri kutoka kwake na tutegemee mazuri kutoka kwa Simba Sports Club na mabadiliko yaliyokuwa mengine zaidi. Asante sana kwa kutazama Semaji la CAF TV. Ili uwe mwanafamilia wetu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Asante kwa utazamaji wako na usikivu.